Jimbo la kwake hili. Labda wewe ulikatae tu.
Mimi natamani nipige misosi nile pamoja na nyinyi siku ya leo mchana hapa kwenye vibanda.
Safi kabisa.
Mheshimiwa, shuka hata kidogo.
Utakuwa umetisha.
Mheshimiwa, shuka hata kidogo, shuka tu, shuka, shuka tu. Tunakuomba.
Wananchi wako.
Ah, mheshimiwa, tunakuomba shuka. Mheshimiwa, tunakuomba tu shuka.
Tunafahamu tamko la serikali la kuzuia mikutano ya kisiasa na kilichofanyika leo hapa wakati mbunge wa Iramba Mashariki akipita kwenye barabara hii kuelekea jijini Dodoma, basi wananchi wake wa katika eneo hili la Iguguno Center wameweza kuzuia msafara wake kwa kutaka kumsikiliza kile ambacho pengine wanatamani kukisikia kutoka kwake. Sasa kutokana na kufuata taratibu za kiserikali na sheria zake na hilo tamko ambalo limetolewa na serikali, ameamua kuwasalimia. Tunakuambia siku ambayo zuio hilo pengine likitolewa, basi atakuja kuzungumza nao, lakini kwa sasa anawasalimia tu na kuwaeleza kile ambacho serikali wamekieleza katika lile tamko.
Mheshimiwa, tunakuomba tu shuka.
Mmefurahi sana kuniona?
Tumefurahi sana.
Kwako ni wapi?
Sana. Sia?
Kwako wapi?
Iko pale, twende basi mheshimiwa. Nimekuona kule tu ndio maana nikawa nakufuata.
Ni nini una mko vizuri? Yaani nimewamisi.
Mimi nauza tu vinywaji.
Sawa, si ndo zaidi yako.
Ndio maana tumekuona mheshimiwa.
Sasa iko hivi. Kuna zuio la mikutano ya hadhara ambayo lilitolewa na viongozi wetu, najua mnafahamu. Zuio litakapokwisha tutaendelea kukiwasha kama kawaida tulivyokuwa tunafanya zamani. Lakini nimetoka nyumbani nikasema nipite hapa niwasalimie. Na nimeona vijana wangu wamenizuia hapa, nikasema sio vyema kupita bila kuwasalimia. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona, lakini niwaombe muendelee kuwa wavumilivu ili zuio litakapokuja kuisha tutaendelea kufanya mikutano yetu kama kawaida. Lakini tuko pamoja kweli kweli. Na si mnanisikia ninapopambana huko ndani ya bunge? Mimi nawapenda sana, nimewamisi sana. Afadhali. Ngoja basi. Nimepita kuwasalimia tu. Kuna zuio la mikutano ya hadhara, lakini sasa namna ya kuwafikia wananchi hakuna namna, nawafuate mwenyewe sasa. Lakini nafurahi kuona mnaendelea vizuri. Sasa mmeshapiga misosi au bado? Bado eh? Jambo kubwa naloliomba kutoka kwenu ni kuendelea kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Niendelee kuwa na afya njema. Mapenzi nilionayo kwenu yasipungue hata robo. Tuendelee kufanya kazi, tuipeleke Mkalama yetu mbele. Hayo ndio matamanio yangu makubwa kwa wanamkalama. Wayaone maendeleo na wayasikie kwa kuyaona, kwa kuyafili kutoka moyoni kwamba tunapata maendeleo, mbunge wetu anatusemea, anatusaidia.